Jikaze, vumilia, uhitimu masomo. Anita, jikaze, vumilia, uhitimu masomo.
Kaka yangu Boni, sikiliza, magumu nayopitia ni aibu kusimulia. Ni aibu kusimulia. Yani siku moja baba wa kambo akaniita, "Anita, njoo." Mimi nikajibu, "Chumbani siji, baba."
Usilie Anita, nakuomba soma shule. Haya yote mapito, jikaze, vumilia. Usilie Anita, nakuomba rudi shule. Haya yote mapito, jikaze, vumilia.
Mimi nikajibu, "Chumbani siji, baba." Basi baba wa kambo kavuta panga, kanipiga na ubapa, kaniambia nikikatae atanichinja. Mimi nikaburutwa mpaka chumbani, Anita masikini, nikabakwa pia nkalawitiwa. Unyanyasaji huu mbona umekithiri jamani, kwa unyanyasaji huu? Darasa la sita linanitosha, kikubwa kusoma mimi najua. Kesho mapema natoroka, naenda kutafuta kazi. Ubaki salama kaka yangu Boni.
Usitoroke, Anita. Ila mimi nitavumilia mpaka nihitimu darasa la saba. Dada yangu Anita, nakuomba vumilia. Usilie Anita, nakuomba soma shule. Haya yote mapito, jikaze, vumilia. Usilie Anita, nakuomba rudi shule. Haya yote mapito, jikaze, vumilia.
Baada ya miaka 6 kupita, halo kaka Boni, laiti ningalijua ningevumilia nikahitimu masomo. Hadi sasa navyoongea nipo kwenye kamkeka na kufa. Maskini mimi Anita, aliyenichukua kufanya kazi za ndani kaishia kunitia mimba na kunitelekeza. Njoo unisaidie.
Okay, nakuja kukuchukua. Masomo nilihitimu na kazi nikapata. Usilie Anita, nakuomba soma shule. Haya yote mapito, jikaze, vumilia. Usilie Anita, nakuomba rudi shule. Haya yote mapito, jikaze, vumilia.
Lakini pia kaka Boni, kuna janga hili la ushoga na kuomba ujihadhari nalo, na tunaiomba serikali na wananchi kwa ujumla tuungane kwa pamoja kupinga mmomonyoko.